Sasa huyo msichana ako na watoto wanalisha ama anasaidia barabarani, kuna wasichana, kuna watoto kiume, watoto tofauti, anawaangalia, anapika chakula, anaenda kuangalia, anawaongelesha. Ikabidi na sisi tukajua hiyo story, tukasema wacha tukuje tuongee na yeye, maybe tuchangie msaada kidogo, tusaidiane, tusaidie hao watoto. Sasa unafanyaje kuwalisha, kuwavika, kupata hiyo time ya kuongelesha, kuwa nao karibu, kuwapea hiyo upendo? Unajua wengi wametoroka majumbani kwao, wengi wamewachwa na wazazi wamefariki, hawana hiyo upendo. Hizo vitu zote unafanyaje wafikie hizo vitu zote?
Kitu cha kwanza chenye mimi hufanya kwa sababu ninapikanga chakula Tuesday na Friday. Kwa hivyo Tuesday na Friday wanajua watapata chakula. But before hiyo Tuesday ama before hiyo Friday, usiku wa kuamkia hiyo Friday ama usiku wa kuamkia hiyo Tuesday, nina spend time kuwaombea. Na sikuzwa na atasikia kubarikiwa.
Kabisa, na tusaidiwa.
So kama hange come up na hii vision, maybe hatungejuana na hatungepatana.
Hapana.
But kupitia kwa Bishop John
Easy.
Vizindi, kupitia kwake tumeweza kupatana.
Yeah.
So Mungu tu akaweze kuwabariki na kuwainua. Bishop Vizindi, Mungu akaweze kukubariki na kupanue, na Mungu akuongeze zaidi ili ukaweze kuwafikia wengi. Vile vile na Bishop wetu Stanley Michuki, Mungu akaweze kumbariki pamoja na kanisa la Hope Restoration. Na
Tunawakaribisha kwa mazungumzo yetu ya leo, ni interview. Tumetembelea msichana. Msichana ako na big dreams, mrembo. Tumehitaji kuongea na yeye vitu tofauti. Tutawapea hizo vitu tutazungumza, ni sahihi tu msubirie, mkifanya subscribe, like, comment, share, muendelee kuona interview zetu za leo. Kwa leo tumetembelea huyu msichana wetu mrembo, kuna vitu anafanya tofauti, tukafikiria tukasema wacha tumtembelee, tuongee na yeye, atupe hiyo story. Imeniguza by the way, imeniguza sana, ikabidi nikuje niongee na yeye. Sasa mafans wetu tunawashukuru sana kuendelea kuwa nasi, kuangalia interview zetu. Muendelee, msichoke, kuna vitu mingi tutawapea, mingi sana na nzuri, na ukipendezwa na hiyo vitu tunafanya, maybe unaweza ungana na sisi. Asante, endelea kuungana na sisi. Wacha ajitambulishe, tujue majina yake, ndo tuongee na mtu tunajua. Wacha tumpe nafasi. Karibu.
Asante sana, na pia asante kwa mwaliko wenu. Ninaitwa Phanice Nelima, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yeah.
Asante. Umepata kujua majina yake. Yeye ni msichana bado hajaolewa, ana mzee, ako peke yake, lakini ni mtu ako na vision moja. Aya, utafikiria ako na watoto wengi. Sasa huyu msichana ako na watoto wanalisha ama anasaidia barabarani, kuna wasichana, kuna watoto kiume, watoto tofauti, anawaangalia, anapika chakula, anaenda kuangalia, anawaongelesha. Ikabidi na sisi tukajua hiyo story, tukasema wacha tukuje tuongee na yeye, maybe tuchangie msaada kidogo, tusaidiane, tusaidie hao watoto. Sasa unafanyaje kuwalisha, kuwavika, kupata hiyo time ya kuongelesha, kuwa nao karibu, kuwapea hiyo upendo? Unajua wengi wametoroka majumbani kwao, wengi wamewachwa na wazazi wamefariki, hawana hiyo upendo. Hizo vitu zote unafanyaje wafikie hizo vitu zote?
Kitu cha kwanza chenye mimi hufanya kwa sababu ninapikanga chakula Tuesday na Friday. Kwa hivyo Tuesday na Friday wanajua watapata chakula. But before hiyo Tuesday ama before hiyo Friday, usiku wa kuamkia hiyo Friday ama usiku wa kuamkia hiyo Tuesday, nina spend time kuwaombea. Na si ati ni hizo tu masiku peke yake, bali hizi siku zingine ninawaombea kwa sababu huwezi ukajua mtu anapitia mangapi. Kama kuna wakati nilikutana na mwingine, ile tu kumuongelesha, sikuwa nimewahi meet. Ile tu kumuongelesha tu na kumuongelesha tu kumuonyesha upendo, akaniambia umesha Maliza hata fikira zenye nilikuwa ninafikiria kwenda kufanya sitafanya, which means alikuwa maybe amepanga kwenda kujiua, but kwa sababu ya hiyo love yenye nilimuonyesha na kumuongelesha, juu aliniambia kwamba yeye tangu azaliwe hajawahi pata mtu wa kumuongelesha hivyo. Watu wanampusha away, wanaona mtu afai, anaona mtu yani ako tu hivyo hivyo. Hiyo kitu inachangia sana vijana wengi ama au vijana kuona wametengwa, wako peke yao. So kitu cha kwanza ni kushow love for them. Kuna wale ambao watakuja ni wachafu na wakukumbatie, usiwapush away, waonyeshe upendo. Hawa watu kile kitu ambacho wanahitaji ni upendo. Kitu kingine ni kuwaongelesha about life, kwa sababu kuna wale ambao wako so rude ama ni wakali sana, but ni wakali kwa sababu ya life yenye wameishi. So ameishi kujipigania. Huyu mtu wakati utamuonyesha upendo na umuongeleshe vizuri ata change. Na pia kuspend time kuombea hiyo chakula, kwa sababu most of the time unapatananga watoto, unaingia huko unawapelekea chakula na unapata ni wagonjwa na maybe hauna pesa za kuwapeleka hosi. So for me ile tu ni imani yenye nakuanga nayo akwamba juu Mungu umeweza kuniwezesha nikapata hizi pesa na nikanunua hii chakula na ninawapikia na roho yangu yote, wacha ikue pia na dawa, sababu ninaweza kosa kuwa na dawa, sababu hata kukujia.
Niwezeshe nipate hiyo uwezo wa kuwasaidia.
Na one thing ambayo nimekuja kujiambia, mimi singependa mtoto aniulize kitu huko kwa street na nimwambie sina, sababu huyu mtoto amekutrust, ndio maana amekukujia.
Hapana.
So you can imagine umwambie sina na maybe wewe ndiye strength yake, wewe ndio nguvu yake. So huwa nasema tu Mungu akaweze tu kubariki hii chakula, na yeyote ambaye ameona ya kwamba amefunjika moyo, amekufa moyo, like amefika mwisho, wacha kupitia tu kwa hii chakula ikabadilishe tu mawazo yake. Kuna watu wanatamaningi kujiua kwa sababu ya life. Saizi kwanza venye kuna mambo, maisha imekuwa magumu, kupata hiyo chakula ni shida.
Shida.
Sometimes unaona wanaendea mtu, nisaidie na 10 bob, na huyo mtu anawapush.
Muna na maybe uko nayo hutaki kutoa.
Yeah, hataki hata kumuona, unaona? Hiyo kitu pia inawakula. So hawa watu kitu cha kwanza ni love. The moment umewaonyesha love, atakwambia, ata open up, atakwambia kila kitu.
Anakwambia kila kitu umemtokea.
Kila kitu. But ukiwa mtu mwenye utaki kumkaribia, juu ni amechafuka, juu anakaa vibaya, kuna mwingine anakuja kama nini imeteremka hivi, but sasa amekuja kukuhug, utafanya nini?
Mgumu. Unamuhug.
Show love. Show love. Sometimes najiulizanga kama ni mimi ndio ningekuwa hapo, ingekuwaje?
Ingekuwaje?
So hiyo inanifanya wacha nifanyie wengine venye mimi ningependa kufanyiwa. Sababu kama ungependa uonyeshwe upendo, kuwa wa kwanza wa kuonyesha upendo. Kama ungependa kusaidiwa, kuwa wa kwanza wa kusaidia. Biblia inasema katika Luke ya kwamba the good measure ambayo unamesha kwa watu wengine, hivyo ndio utapata the same. Wakati una show love, pia wewe utaonyeshwa upendo.
Kabisa.
Wewe huenda uko na mtoto ama utakuja kuwa na watoto, huwezi ukajua hawa watoto venye wataishi.
Si ndio?
Na when you are gone, wakati utakuwa umetoka, hawa watoto wataishi aje? The same thing you are doing to people, hiyo ndio the same thing utafanyiwa. So watoto chenye wanapenda, wanahitaji ni love. Na pia at least chakula. Mimi ninashukuru, mimi naweza kosa kuwa maybe yule chief chef mwenye anaweza pika chakula vizuri, kuwe tamu vizuri venye watu wanataka, lakini the moment umepika na roho yako yote.
Yeah, vizuri. Yeah. Roho ya upendo.
Sometimes unaenda hapo kwa street unapata huenda kuna mtu mwingine alileta chakula, but unapata imemwagwa.
Yeah.
But yangu haijawahi mwagwa. Yangu haijawahi mwagwa.
Kama uko na life poa, shukuru Mungu. Kuna watu wanateseka hapa. Hiyo mbaya. Sasa hiyo kitu ya kusema usaidia hao watoto, umefikiria aje? Ni nini imekuguza haswa kusema usaidia hao watoto? Maybe hiyo pesa kidogo uko nayo, naona ni msichana mdogo.
Yeah.
Si hujakuwa msichana mkubwa. Maybe uko na mafikiro ingine. Nasema nikipata hii pesa naweza fungua biashara na kuwa mdosi, nafanya vitu mingi nisiharibu. Wengi hawana roho za upendo. Siku hizi upendo umepungua. Upendo au kunanga, anakupenda kwa sababu kuna kitu ama ameona kitu anataka kuchukua, ndio anakupenda, anakuonyesha hiyo love.
Yeah. Kabisa.
Sasa we hiyo pesa yako kidogo, niseme si kidogo kwa sababu ni yako, umefanyia, Ukapata si kidogo, unasema hiyo pesa wacha nigawe, nitumie, nisaidie watoto, niwapikie. Na ujue siku hizi vitu zimepanda, kila kitu imepanda.
Yeah.
Unasema wacha nigawe hiyo pesa ibaki kwangu, matumizi yangu, na nisaidia watoto. Ulifikiria aje? Imekuja aje? Na nini imekuguza haswa kusema wasaidie hivyo?
Kitu cha kwanza, huo mzigo ulikuwa na mchungaji mwingine ambaye ni rafiki yangu wa karibu sana. Alikuja kushare na mimi, akaniambia kwamba yeah, so pastor ambaye ni rafiki yangu ambaye tulikuwa tunashiriki naye hapa church akanikujia akaniambia kwamba niko na maono, Mungu amenipea ujumbe, nataka nifungue tuende tulishe watoto wa street. So kwake ilikuwa tuende tu mara moja, na nikamwambia mimi nitakusupport sababu tulikuwa tunasapotiana kwa ministry. Nikamwambia haina shida, kupika tunaweza pikia tu hapa kwa church. So tukaanza na maziwa, maziwa kale kadogo ka 25.
Na ilikuwa 20 imepanda siku hizi.
Yeah, ilikuwanga 20 bob. Sasa tukanunua uto, alafu na mandazi. Then hiyo wakati sikuwa najua kupika mandazi. So mandazi zilikuwa ngumu kama zile za wakati wa Yesu. Sasa tukapika mandazi tukapeleka na akamobilize marafiki zake pia tukapeleka. But the moment tulifika huko, the way wali receive food, nini hiyo maziwa na mandazi, walifanya tufikirie tena kwenda mara ingine. Na tulikuwa tunafanya on a Saturday. Sasa wakatuambia, Mungu awabariki sana, tumeshukuru, hata next Sato mtuletee. Sasa tukaanzanga kuwapelekeanga maziwa na mandazi, maziwa na mandazi. So kale kamaziwa kadogo. But siku moja wakatuambia, kuna mmoja alinikujia akaniambia, Mungu awabariki, siku ingine mtuletee chakula. Sababu wako unaona kalikuwa kamaziwa kadogo. So Mungu awabariki, siku ingine mtuletee chakula. Na wakati walisema hivyo, following Saturday tulipata chakula. Kuna kitu kimoja ambaye nimekuja kugundua na watoto wa street, wakikuombea maombi yao haiendangi bure. So tukapika hiyo Saturday, badala ya mandazi tukatengeneza chapo pamoja na cabbage, tukawapelekea. Sasa tukaanza chapo cabbage, chapo cabbage, sometimes na waru. Wakafika mahali wakasema Mungu awabariki, siku ingine at least mtulete kitu kingine tofauti. Tukaanza mchele. So mchele mbaazi, mchele waru, holidays wakati kama Christmas, at least tunanunua nyama, ama kama siku ya holiday kama Mashujaa Day ama nini, Mungu akitubariki, tunaanza kuwapelekea na at least chapo na nyama ama na kitu kizuri. Na ikafika mahali ninakumbuka watu wakaanza kupungua. Na before watu waanze kupungua, hiyo siku tukabadilisha sasa ikawanga ni Friday. Hiyo siku nikiwa ninapika chakula, nikamaliza kupika chakula sababu hao walikuwa wanakuja tu tunabeba, tunapeleka, but mwenye alikuwa anapika ni mimi. So wakati tumepika nikasikia tu kusukumwa kabisa na Mungu niende kwa madhabahu kuomba. Na wakati nilikuwa ninaomba, nilisikia nikiulizwa, are you ready? Uko tayari kunitumikia? Mimi nilijipata nimeinua mikono yangu yote juu, nikaambia Mungu, mimi niko tayari. Mimi niko tayari kukutumikia. Na hapo ndio watu walianza kutoka. Mpaka mwenye vision ambaye ni pastor akafanya nini? Akatoka. Mimi nikaendelea. Sasa nikaendelea kumfuatilia, akaniambia ya kwamba ni venye niko busy. Sasa unaona, sasa nikaanza kutafuta, na hiyo wakati sikuwa na pesa, siko job. But Mungu akaanza kuleta, anatuma watu. Unapata mtu anakutumia 500, anakutumia 1000, napata nimepata chakula. But niliendelea kumsukuma kwa sababu hiyo vision nilijua si yangu. Siku ingine akaniambia, Phanice, wewe ufanya venye utaweza, sababu hiyo mzigo naona ikiwa kubwa kwangu. Na kama kuna kitu sipendangi ni ku give up. Ya kwamba nianze kitu then niachie kwa njia. Hiyo kitu sipendi. Mimi naye nikasema hata kama umeachilia na hiyo vision ilikuwa yako, mimi nitaipepa na nisonge nayo. Sababu every time nikisema ya kwamba haiwezi wezekana, unapata mtu amekutumia do. Sa nilikuja kugundua ya kwamba sometimes Mungu anaweza kuwa ananena but hausikii. Anaweza tumia mtu mwingine. Huyo pastor huenda si kuacha tu kunini kuendelea na vision, but Mungu alikuwa anamtumia Ili hiyo vision iniingie ndani yangu, niibebe sasa kama mimi. Sababu huenda Mungu venye alikuwa anaongea singesikia, na ningeanza kuuliza nitaanza aje, kuanza kwenda kulisha machokora utaanzia wapi?
Aje. Yeah.
Na venye wengine wanakuanga wakali, wanakonga mtu nini nini.
Wanaogopa.
But Mungu alihakikisha nimeishika na hiyo kitu kimeingia ndani yangu. Na hawa watoto nimeanza kuwapenda kabisa.
Kama familia yako.
Ndiposa hao marafiki wote na mwenye vision akatoka. Nao nikabeba. Ilikuwa aliacha ikiwa after tumefanya na yeye like 3 month, 4, 5 month, na akaiacha na watu wakatoka. So from April ndio huyo ameacha 2020. From April aliacha before ifike mwezi wa 8. Kutoka mwezi wa 4 tukianza na yeye, but before ifike mwezi wa 8 alikuwa ameshaacha. But ninashukuru Mungu ya kwamba Mungu amekuwa akionekana all through. Huwa ninajikumbusha every time ya kwamba ninataka ku give up kwa sababu naona maybe hakuna pesa. Ninakuwa reminded na hiyo wakati nilienda kwa madhabahu nikiomba, Mungu akaniuliza, are you ready to serve me? Uko tayari kunitumikia bila kuangalia watu wengine, bila kuangalia ni nani ako na wewe ya sababu unaona ukienda na umati wa watu hautafanya venye Mungu anataka.
Mtumikia. Yeah. Nijitumainia. Hapana.
But the moment unafanya ukijua ni wewe ndio umewekwa mzigo, utafanya na moyo wako wote.
Tafanya na bidii.
Mimi napokeanga marafiki sometimes wanakuja wananishikilia, tunaanza kusonga nao, wanakuja every Friday tunabeba chakula, napika, alafu wanakuja masaa ya saa 8 tunabeba chakula tunawapelekea.
Wanakuacha.
But wanafika mahali wanafanya nini?
Wanapotea.
Wanaenda. But huwa ninaji-encourage na something ya kwamba hawa watu wanakujanga tu kunisaidia, kunishika mkono, wanifikisha hapo na watoke. But mwenye vision ni mimi. Mimi ndio nimebeba, mimi ndiye Mungu amenitrust. Na kuna kitu ambacho nimekuja kulearn. The moment God anakutrust na something, ako able ku provide. Sometimes I ask this question, nimekuwa nikilearn about, can you be trusted? Unaweza aminika. Unaweza aminika na hiyo 10 bob. Unaweza aminika na hiyo 50 bob. Saizi mtu akwambia kwamba nimekupea hii 50 bob, nataka unishikie. Na uko na mahitaji, utatumia ama utaaminika kumwekea hiyo 50 bob?
Utamwekea.
So can you be trusted? Mimi wakati mtu ananipea hiyo 1000, ananiambia kwamba hii pesa nimekutumia, at least utumie kusaidia hawa watoto. Najuanga hizo pesa si zangu.
Si zako.
Hata zikuwe mingi si zangu. Hizo pesa nitaenda nifanye biashara nini, inafanya nini?
Ni za watoto.
Shopping ya hiyo chakula.
Yao.
Nijue hii chakula itanisukuma mpaka wakati gani. Nitaenda nikiona hizo pesa ni mingi, nitajua ni nani mwenye naweza fungulia biashara. At least atoke kwa street, nione ametoka kwa street kabisa. Kuna wale ambao nimefungulia biashara na wanaendelea vizuri. Kuna watu ambao hawana manguo, nitafanya nini? Kuna wakati tukianzaanza hii nini mambo ya street children, niligundua ya kwamba hawa watoto hawana viatu. Na kuko na baridi, hiyo wakati kulikuwa na baridi.
Yeah, na hii ilikuwa baridi kali kabisa.
Nilibeba viatu zangu zote nikawapelekea. Kiatu yenye nilibakisha ni kiatu flat ambayo na imekatika hapo chini. Hiyo ndio nilibaki nayo. But wacha nikwambie saizi venye tunaongea, mimi siwezi nikajua venye nilipokea viatu. Saizi niko na more than 10 pairs ya shoe. But siwezi nikajua venye zilikuja. Na the more you give, the more you receive. Sometimes najipata nimetoa yote kila kitu, sababu unapatana na mtoto hana kitu. Wewe ndio huyo unabebana unakawa kila mtu, sababu ningependa like kila mtu amepata. Unakawa huyu na huyu na huyu, unapata umemaliza kila kitu. But mimi sijuangi venye vitakuja vitu, napata zimepokelewa, nimepokea. So hivyo ndio Mungu amekuwa. Kutoka 2020 April wakati corona imeingia mpaka saizi tuko 2022.
Korona ilikuwa wakati mgumu.
Yeah, mpaka saizi tuko 2022. Nimekuwa nikiona Mungu akiprovide.
Mwaka mzima.
Yeah. Sometimes inafika hiyo Monday, Tuesday nastahili kupika. Monday sina chakula na sina pesa. Naona by the way kulingana na venye kuko Tuesday sitapata pesa. Nini sitaweza kuwabaishia. But ikifika jioni unapata mtu amekutumia do ama nimeuza nguo hapo nje. Hizo pesa nakimbia naenda kufanya shopping. Hivyo ndio Mungu amekuwa.
Maybe hiyo pesa ungefanya matumizi yako, nasema wacha nisaidie watoto.
Yeah. Na sometimes uko na matumizi mengi. By the way, hakuna mtu mwenye akosangi matumizi.
Kabisa inakuanga ni mingi.
But unajipata tu akili yako inakonga tu the moment umeuza hiyo nguo, umepata hizo pesa, akili yako inakonga hawa watu.
Wengine wanakuanga wanafikiria nimepata hiyo pesa, Niuze kanguo, kiatu.
But mimi nimekuja kulearn sababu wakati like kuna wakati ambaye nilikuwa nimekosa kabisa mpaka chakula ndani hakuna ya kulisha hawa watoto.
Nionekane
Nikaambia tu Mungu, na si kuomba, ile tu kufikiria, Mungu ukinisaidia tu mtu akuja anunue hii nguo, nitakuwa nimepata pesa za kwenda kulisha hawa watu.
Hao watoto.
Immediately Mungu akaleta mtu.
Aje.
Akakuja akanunua nguo na akanunua na nikapata pesa za kwenda kununua chakula.
Kuna imani.
Hivyo ndio Mungu amekuwa.
Kuna watu wengine wako na imani hata wanaweza shusha mbingu inashuka kwa imani yao.
Yeah.
Wacha nikushukuru, uko na moyo mkubwa kabisa, uko na upendo.
Asante. Asante.
Hiyo upendo nataka uwape na wao wamekosa upendo kabisa.
Yeah.
Mungu awasaidie wapate upendo. Sasa kitu nataka kukuuliza, unasema umefanya hiyo kitu mwaka mzima inaisha, kuanzia wakati wa corona, si ndio?
2020 saizi ni miaka 2 na miezi kadhaa.
Na siku hizo ilikuwa wakati mgumu, hakuna pesa, hakuna job, watu wanakaa home.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
So kuna siku imefika ukakosa pesa, ukasema wacha niachane na hizi vitu zisinisumbue, zisinipe stress, wacha niachane nazo nikae maisha yangu. Kuna siku imefika.
Kuna wakati tukianzaanza, wakati kila mtu alikuwa ameenda, nikajiambia si hiyo mzigo haikuwa yangu. Si sasa ninapepesha ya nini na niko na mambo yangu na si haikuwa yangu, mwenye vision ameacha.
Yeah, ameacha.
But hapo ndio Mungu alicreate love ya hawa watoto ndani yangu. Nikaanza kujiambia sasa hawa watu nikiwaacha.
Itakuwaje?
Na wakati wiki moja imeisha kama sijawaona nasikia we. Na hata watanitafuta.
Unawakumbuka, si ndio?
Unaona wiki moja ikiisha kama sijaenda huko, juu wanajua hapa na wanajua ninapatikana hapa, watakuja kuuliza ni nini siku hizi, ama ukipita huko Githurai ama upite Roysa, the moment wamekuona wanakukujia, kwani mpaka hata we ulitusahau.
Wacha.
Hiyo kitu ina pain wakati unasikia huyu mtoto anahitaji love, hana mtu mwingine, alafu anakukujia anakuambia hata wewe umetusahau.
No. Mm.
Unaona hapana. Hapana, wacha tu niendelee na hii kazi.
Maisha.
Kwa sababu huyo by the way, Mungu ana creating love. Nimekuja kugundua Mungu ana creating love ndani ya watu. Kupenda. Sababu ningekuwa mimi ningesema after all si mimi nimewazaa, juu hata mimi mwenyewe sina mtoto hata mmoja, si mimi nimewazaa.
Ndio. Mm.
But Mungu ameweka ile love yenye naona hawa watu wamekuwa familia yangu.
Mm.
Na ninawahesabu kuwa familia yangu ya kwanza katika maisha yangu.
Mm.
Sometimes niko na sister yangu. Sometimes unaona anakwambia, nataka unifanyie kitu fulani.
Ndio.
Ninamwambianga Tuesday na Friday si siku yangu ya kwenda out.
Siko.
By the way, Tuesday na Friday full day. After kupika hapa, nimeenda huko, tuna spend time. Sababu after wamekula, lazima uwaongeleshe, mkuwe na ibada, mkuwe na service, kama ni kuimba, muimbe, msome neno, masaa imeisha. Kabla utoke huko ukuje uoshe vyombo, already imeshafika saa 1 ama saa 2. So Friday na Tuesday najuanga hizo ni siku zenye siwezi jiweka mambo mengine. Hiyo inakuanga tu hivyo.
Hey, asante sana. Sasa unasema ni kuwapelekea chakula, kuwaongelesha, kuwapea hiyo life. Unajua life yao, umekuwa marafiki, yani imekuwa ni familia yako. Unakaa ukikaa nyumbani siku ngapi hujawasalimia, unawamiss.
Yeah.
Sasa kuna wasichana, si ndio? Kuna wasichana wadogo, wakubwa, wamoja wanazaa. Na unajua wasichana tunahitaji vitu mingi, unajua wanahitaji mapad, ni vitu mingi.
Vitu mingi sana sana.
Sasa hizo mapad wanatoanga wapi? Umewahi wapelekea ama wanafanyanga aje?
Kusema ukweli mimi mambo na hizo parts sijawahi wapelekea kwa sababu sina uwezo saizi hata nikisema niende niwaulize. Unajua ukiuliza mtu kitu unauliza kama at least uko ready kumsaidia mahali. So sijawahi weza kuwauliza kwa sababu in case waniambia kwamba hawana, nitatoa wapi msaada?
Yeah.
Mimi ni chakula tu. So hizi vitu zingine mimi sijawahi wauliza kwa sababu sijakuwa well able ya kuweza kuwasaidia na kila kitu.
Na hao wamama wanazaa, sijui wanaoana wao kwa wao wanazaa, wanafanyanga aje kwenda wanajifungua hapo ama wanafanyanga aje?
Kitu chenye kinafanyikanga, kuna wale ambao sometimes wanachanga pesa.
Wakijua kuna mama ambaye anaelekea kuzaa, wanachanganga pesa wenyewe kwa wenyewe. Unaona hizi pesa zenye wanaombaombanga kwa barabara, hizo pesa zinawasaidia.
Hizo makobole, madeni.
So wanakomboa, unaona wamekombolea huyu mama nyumba.
Imagine.
Hata kama ni ya mabati inapita baridi, but at least unaona.
Sana kaa ni sawa tu.
Na sometimes wanachanga hizo pesa wanampeleka hosi. Kama juzi nilikuwa naambiwa na mmoja, nilikuwa naambiwa nao ya kwamba kuna mama wanachangia ako karibu kujifungua. Wanataka aende hosi. Na sometimes ikizidi sana ikiwa ngumu, wenyewe wanashikananga kama mama amekaribia kuzaa, wanashikana wanamweka katikati na kuna mmoja anamsaidia kupush. Hivyo ndio kunafanyikanga.
Imagine. Na hakuna magonjwa yote wanapata. Unajua hapa Kenya ni lazima uende hosi. Na kama uende hosi unalipishwa pesa kubwa.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo madawa, nikizani mtu akizaa anahudumiwa, anapewa madawa maybe sijui ya.
Kuna yule ambaye alizaa na hakwenda hosi na alikaa hivyo, hakuwahi pata msaada. Na sikuweza kureach out nikajua kwa sababu pia kulingana na uwezo wangu si cha nini.
Hakuna. Yeah.
But kupata msaada na mambo ya hosi, sometimes nikipata mtu kama juzi, kuna yule ambaye alikuwa by the way hali mbaya kabisa kabisa kabisa, ni mgonjwa kabisa, na nilikuwa nimeenda na chakula na nilikuwa na 50 bob.
Mgonjwa.
Hii 50 bob ilikuwa ya fare. But kufika nikapata ni mgonjwa ile mbaya. Nilihave kufuliza. Nikafuliza tukaenda hosi.
Maji.
Hosi naye inanilipisha pesa mingi. Ilibidi tu ile ya madawa na kumuongeza, hakuwa na maji.
Hiyo.
Ikabidi wakaongeza maji. Kuna yule naye ile ya kutandia gari, ati wanapanda kwa gari akaanguka, ndio huyo mguu imenini.
Yeah. Jesus.
Tukapeleka hosi, wanahitaji pesa.
Hiyo yote bado ni wewe wanaangalia. Hakuna mtu mwingine wanajua.
Sasa vizuri hiyo siku tulikuwa na mwenzangu mwenye alikuwa amekuja kunisaidia. Yeye alihafu kufuliza, hakuwa na pesa, alihafu kufuliza, tukapeleka huyu kijana hosi. So hivyo ndio imekuwa. But kitu chenye mimi ninashukuru ya kwamba hakuna magonjwa mingi kwa street. I think Mungu kuna venye ana nini.
Yeah, Mungu anajuanga.
Kuna wakati kabisa hawezi wapea shida zote.
Hawezi wapea hizo shida zote. Hapana.
Sababu kuna kijana mwenye alikuwa ananiambia, wacha niwaambie, sisi tunalala kwa street, tunanyeshewa. Wakati wa mvua tunanyeshewa kabisa. Baridi ni mengi, ni mingi. Lakini kuna watu ambao wako na manyumba zao, wako na pesa, wanakonjeka kila wakati. Na sisi hatukonjekangi. Na akiniambia hivyo alikuwa amenyeshewa kabisa, amelala kwa mvua. Na hii asubuhi bado ako na hizo manguo, hana nguo za kubadilisha.
Hakuna nguo za
Na anakuambia ya kwamba hata kama unaniona venye nimenyeshewa hivi, mimi siwezi kuwa mgonjwa.
Okay, Mungu ana uwezo.
Na akasema hata kama hapa duniani tumekataliwa,
Na nyinyi watu wenye mnajiringa na pesa hapa mkijiheshimu, mnaona mnaenda motoni. Huyu mtu anajiamini ya kwamba hata kama amekataliwa hapa duniani, Mungu anampenda.
ndio sababu ya chakula. Hawataki kumuona kwa sababu wanaona hafai.
Na hiyo ndio kitu cha muhimu, sababu ni vibaya sana mtu uone ya kwamba umekataliwa na watu na pia Mungu amekukataa.
Amevaa manguo Yeah. But sasa unaona anakwambia kwamba hata kama tumekataliwa hapa duniani na watu, but ninajua Mungu hajanikataa.
Mungu
Na akaniambia wacha nikwambie, hata itakuwa nini, inawezekana siku ya mwisho Yesu atakapokuja, tukifika mbinguni, sisi wengine hapa wenye mnatuona tumedharauliwa hivi, mnatudharau na kuona ya kwamba si watu, mtaona sisi ndio tutachukuliwa mbinguni.
atawachukua.
But huyu mtu licha ya mateso yenye anateseka kwa street, bado anaona Mungu.
Na nyinyi watu wenye mnajiringa na pesa hapa mkijiheshimu, mnaona mnaenda motoni.
Bado anaona.
Huyu mtu anajiamini ya kwamba hata kama amekataliwa hapa duniani, Mungu anampenda.
Sote hatujaumbiwa maisha poa au kukaa na hiyo life mzuri, ukuwe na pesa mingi, maybe ilibidi wapitishe kwa hiyo mateso.
Na hiyo ndio kitu cha muhimu, sababu ni vibaya sana mtu uone ya kwamba umekataliwa na watu na pia Mungu amekukataa.
Kuna mahali watafika.
Kabisa.
Na hii ni mwaka yote mko na wenyewe, wako na ndoto mingi.
Sana.
Maybe anajua nikiweza pata hii msaada, nikisoma maybe naweza kuwa mtu tofauti, naweza change.
Kabisa. Yeah.
Ukiwaongelesha wanakuambianga nini?
Kuna wale ambao wanataka kwenda shule sababu hawataki kuishi hiyo maisha. Kuna wale ambao wanataka kuanzisha business.
Yeah.
Kuna kijana ambaye alikuja kwa street akiwa na 10 years ama 7 years. Kuna yule ambaye alikuja kwa street akiwa na 7 years, saizi ako na 22 kwa street. Kuna yule ambaye alikuja juu alikuwa anaishi kwa land na mama yake alikuwa anarendisha nyumba, kwa hivyo hakuwahi jua relative. Alikuwa anajua mama yake tu. Na mama yake akakuja akagonjeka akakufa.
Yeah.
Wakati alikufa, hiyo nyumba ni ya kurent.
Lazima mtoto atoke. Na alikuwa very young, alikuwa na 5 years. Kuna wakati alikuwa ananiambilia ya kwamba aliweza kutembea kutoka Kirinyaga kwa 7 days, yes, 7 days.
Na mguu. Ha?
Akafika huku Githurai. Siku ya kwanza wakati alitembea, kama ni kunyeshewa, alikuwa ananiambia kwamba alinyeshewa kwa barabara mara 3.
Jesus.
Viatu zenye alikuwa nazo akifaa, alifika mahali akachoka na hizo viatu.
Oh my.
Chakula ya kwanza yenye yeye alikula, akifika kuna mahali alifika akaona kuna barabara ambayo imeingia na imewekwa na mistari ya white white na red. Yeye akaingia na hiyo barabara kutaka kufuatilia ajue hii barabara inaenda wapi. Akaniambia kwamba wakati alifuata hiyo barabara, kumbe kuna matanga mahali, na hapo ndiyo aliweza kupata chakula, sababu wakati alifika akapata ni matanga iko, akaamua kutoka. Wakati anatoka akakutana na mbaba mwingine hapo, akampea hii stand ya kusimamishia jeneza. Akamwambia enda uniwekee hapo, waweke kwa nini. Saa unaona huyu mtu alifikiria maybe ni huyu ni mtoto mmoja wa familia. Hiyo kupeleka hapo, na akapelekwa mahali na akapewa chakula. Hiyo ndio chakula ya kwanza after 3 days. Chakula ya kwanza huyo mtoto anakula, alikula kwa matanga. Akaanza safari ya kukuja mpaka Githurai. Ameishi Githurai mpaka saa hii amekuwa na 17 years. But tukipatana na yeye, wakati nilipatana na yeye ile kumuongelesha tu, akaniambia yeye amekaa kwa street kwa hiyo miaka yote, hajawahi pata mtu wa kumuongelesha. Hajawahi pata mtu wa kumwambia I love you. Hajawahi pata mtu mwenye at least anaweza mkumbatia. So kwake anaona ni Mungu. Wakati unampea, sababu nilimleta na nikakaa na yeye hapa. Wakati alikuja akalala siku moja tu kwa church hapa. Yeye aliona Mungu kujifunika blanketi. Kutoka akiwa na hizo miaka zote na saizi ako 17 years, hajawahi jifunika blanketi. Yeye aliona ni Mungu. Kitu cha kwanza kuona tu ameingia kwa nyumba, yeye anaona ni muujiza. Hiyo kumuongelesha, hiyo kumpea chakula mzuri ambaye iko fresh, anaona ni Mungu. Like yani anahesabu kila kitu. Yeye anashukuru tu Mungu. Anaona ni muujiza kwake. Lakini sisi ni watu tumezoea, nguo ni kawaida. Unaona, chakula ni kawaida. Hata kupata hiyo time kumshukuru Mungu ni ngumu kwa sababu we umezoea, hiyo ni kawaida unapatanga. But unaona huyu mtu hata ukimpea hiyo 10 bob ama hiyo chakula peke yake, anaona ni muujiza kwake. Anashukuru. Alikuwa ananiambia, yani Mungu ananipenda hivi mpaka ananifanya nikakuja kulala na nikajifunika blanketi. Ananiambia asubuhi yake, ananiambia nakwambia leo nimelala kama mtoto, hata sikuwa ninajielewa. Nimelala kama mtoto. Huyu mtoto ananiambia ya kwamba yeye hakuwahi pata upendo kwa street. Wao wanakuwa rejected. Ni kama watu hawafai. Akaniambia kitu cha kwanza chenye angependa tu kupata, apate tu certificate. Aone tu ameshika certificate,
Aendeleshe maisha yake.
aendeleze maisha yake. Huyu mtu anafikiria mbali. Anafikiria life venye anaweza change, unaona?
Ako na future.
Na Mungu aliweza kumjalia. Saizi ako kwa rehab, next year ana join shule. Anaanzia mahali ali nini.
Na yeye ni Mungu yako kawaida.
Yeah. So yeye anaona hata kama watasema ya kwamba siwezi anzia mahali penye niliachia, hata wakinirudisha class 4 bado nitasoma. Na unaona huyu mtoto ako na 17 years. Lakini anasema hata nikirudishwa class 4 bado nitasoma. Mimi sitaki kujua kama nitasoma nimalize nikiwa na 30 years, lakini bora nipate certificate. Na wengine wengi ambao wanataka kurudi shule. So wanahitaji msaada, wanahitaji usaidizi. But sometimes naweza kosa kuwafikia hiyo mahitaji yao yote. But ile tu yenye huwa nasema Mungu tu, juu sikosangi kuwaombea. Sikosangi kuwaombea ya kwamba Mungu at least akuze mtu kutoka mahali. At least nione tu kuna mtu ameenda shule. Kuna watu ambao wako na talanta, wako na nyimbo smart sana.
Ah, hiyo.
Wako na nyimbo smart. Kuna juzi nilisikiza, kuna mwenye aliniletea wimbo, nikasikiza huu wimbo. Nikasikia kubarikiwa. Nikasema Mungu tu akifungua tu mlango, huyu mtoto aende tu arekodi hata kama ni wimbo moja. Mimi sitaki kujua ako na nyimbo ngapi, lakini kama tu hii wimbo ndio itamfungulia mlango wa kutoka kwa street, itakuwa ni furaha yangu. Nitafurahia sana.
Huyu ni mtoto ambaye tumeombea akaokoka na akasimama na saizi ni mwimbaji na bado yuko kwa street. But ukiangalia hiyo wimbo yenye anaimba iko more na thanksgiving kwa Mungu kwa sababu ya life.
Yeah.
Sisi wakati unapitia kitu unaona Mungu amekuacha.
Amekuacha kabisa.
Mungu hata ni kama ninaomba yuko mbali na mimi anioni, si ndio?
Anisikii.
Lakini huyu ako kwa street, hana maisha mazuri, but yeye ana appreciate.
Hana wazazi, hana mtu wa kumpea hiyo love.
Yeye ana appreciate.
Anaendelea tu kumshukuru Mungu.
At least umekosa hiyo kitu kimoja, but hauwezi kuwa thankful, huwezi shukuru Mungu. Na huyu mwenye amekosa kila kitu, hana wazazi, hana mahali pa kuishi, hana chakula, hana chochote, but ana appreciate.
Hana familia. Anashukuru Mungu.
Kitu chenye sisi kinatulemea sisi ni kushukuru. Kujifunza kushukuru imekuwa ngumu.
Na kutokuwa na upendo.
Wewe unataka tu upokee, upokee, upokee. Kila wakati ni kuitisha, kuitisha.
Na unapokea, unaomba Mungu kwa siku ile umekosa.
Ndio unaomba.
Ukipata unasahau.
Ama unakuwa mwaminifu hiyo siku yenye umekosa, unaenda kanisani tena utakuja mapema sana.
Umepata. Uko na kitu. Yeah. Kabisa ukipata unapotea.
Mapema. Ukipata ai, life iko sawa. Ukikutana na mtu anakuambia aki siku hizi niko busy.
Ni kabisa.
Kama Mungu angekuwa mwanadamu atoe tu kauhai kidogo, ungekuwa aje?
Umesahau kile umepitia.
Ungekuwa una survive aje?
Unakufa. Hapana, kuna.
But imagine tumekosa kushukuru. Tumekosa na mambo na kushukuru. Lakini kila wakati ukienda mbele za Mungu unaweza tumia 1 hour kuitisha. Mungu nibariki na hii, nibariki na hii, nibariki na hii.
Nibariki na yeye.
Unapata kwa hiyo maombi yote umetumia 1 hour, hakuna mtu mwenye umeombea.
Si ndio?
Yaani kila kitu mimi, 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 mimi na familia yetu ya kujipenda ndio sana.
Unajipenda. Yeah.
But Mungu anasema ya kwamba penda na jirani yako vile unavyojipenda.
Na ukipenda mwenzako ndio utabarikiwa.
Yeah. Alafu kitu kingine ambacho nimekuja kujifunza, the more you give, the more you receive.
Kabisa.
Usikuwe mtu wa kutaka kupokea.
Usiwe mchoyo.
Hapana, usikuwe mtu wa kutaka tu kupokea. Na wewe kuwa mwepesi pia kutoa.
Kabisa.
Mtu ananikuja, mimi many times unapata mtu ameniona na kitu, kai hii kitu yako nimeipenda, si unipe. Utafanya nini? Peana. So hivyo ndio nimelearn. Watoto kwa street wanahitaji msaada na ninashukuru Mungu kwa umbali huu.
Wacha tukushukuru. Aki uko na upendo na umefanya kitu poa. Si kila mtu anaweza fanya kitu kama hii. Wengi wako na pesa, kitu wamekosa ni upendo na kufikiria wengine, wamejipenda sana.
Yeah.
Na hii sio poa. Na hii kitu napenda mtu atasikia hii interview imubadilishe. Kama ako na pesa ameshindwa kutoa asaidie. Ni watoto wengi wanateseka, wa mama, wa baba, wamekosa mahali pa kwenda, mavazi. Kuna mtu amesema kama uko na nguo 10 unakosa kumpea mwenzako, we ni mwizi mbele ya Mungu. Sasa tusiwe wezi, tupeane, tupeane na Mungu atubariki.
Tusikuwe wezi. Yeah.
Ukitoa inaingia. Tukikamilisha interview yetu, tunakushukuru sana, Mungu akubariki.
Amen.
Na tuna imani kama tutasaidiana.
Asante.
Tutasaidiana, ndio maana tumekutafuta, tukasema wacha tukuje tukone kwanza. Hatungeanza kuona watoto na kuna mtu anawaangalia.
Yeah. Yeah.
Ya, tukasema wacha tukuje tukuongeleshe, utuambie vile mambo iko, ndio tuchukue hiyo muda tuende.
Yeah.
Hii ni timu kubwa, ni ministry inaitwa Good Samaritan.
Yeah. Asante.
Kuna vitu mingi utaona, watakuonyesha vile tunafanya, ndio tufanye na wewe job. Kuna mtu mkubwa ndio ameanzisha hii mission, anakaa Australia, ni bishop.
Okay.
Sasa sisi ni watu tuko Nairobi, anatutuma, anatuambia mwende mahali fulani, kuna watu wanateseka, kuna watu wako hivi, ndio tunakuja. Sasa tuna imani kama tutafanya na wewe na tutawasaidia.
Yeah.
Tutawasaidia.
Asante.
Kitu watahitaji, iwe ni chakula, manguo, nini, kile tutakuwa nacho tutasaidiana.
Yeah.
Sasa kwa kumaliza, unaweza ambia neno moja, watu wana pesa mingi ama wanahitaji kusaidia hao watoto. Kitu moja unaweza waambia.
Kitu cha kwanza, usingojee ukuwe na pesa mingi ndio usaidie, sababu hakuna siku utawahi kuwa na pesa enough. So usingojee kuwa na pesa mingi ndio usaidie. Hata hiyo 10 bob inaweza saidia pakubwa. Mimi maono yangu ni kufikia watu kila mahali. Nifike huko Turkana, nifike wapi, at least nifikie, na si hawa tu wa street, but kuna watu ambao wanaishi maisha magumu. Yeah.
Wanateseka maisha magumu.
So maono yangu ni kufikia watu wengi, na ninajua Kwa maombi yenu na kwa msaada wenu tutafikia watu wengi. Yeah.
Asante sana. Neno ingine ukiambia watoto wa mtaani
Watoto wa mtaani wale wa barabarani, ukipatana na mtoto wa barabara tafadhali usimpush away.
au wa barabarani wako.
Anahitaji tu love. Mupe yako ka 5 bob. So cha mwisho ningependa kushukuru kanisa langu ambalo ninashiriki, kanisa la Hope Restoration International Church chini ya Bishop Stanley Michuki, ambao wamekuwa pia supportive sana kwa hii ministry. Wakati Bishop alijua niko na hii mzigo, by the way, huwa anani encourage na Psalms chapter 41 ambayo inasema ukisaidia mtu ambaye yuko poor ama ako in need, ni kama umekopesha Mungu.
Yeah.
Yeah, so Mungu amekuwa kanisa imekuwa supportive sana na bishop wangu pamoja na wachungaji ambao wako na washirika. Na pia kuna washirika ambao na marafiki ambao wamekuwa wakisimama na mimi, hawataniachilia, wamekuwa msaada wa mbele. Kitu kingine pia ningependa kushukuru Pastor nani Bishop John
Yeah.
ambaye mwenye hii vision, mwenye hii vision, mwenye at least kupitia kwa hii vision unaona sasa anafanya tuna reach out, ana reach out ya kwamba niko very sure ya kwamba nikipata venye mtu amenisikia hivi atakuzwa na atasikia kubarikiwa.
John. Yeah, Bishop. Yeah. Kabisa na atasaidiwa.
So kama hange come up na hii vision, maybe hatungejuana na hatungepatana.
Hapana.
But kupitia kwa Bishop John
Hapana. Easy.
Vizindi, kupitia kwake tumeweza kupatana.
Yeah.
So Mungu tu akaweze kuwabariki na kuwainua. Bishop Vizindi, Mungu akaweze kukubariki na kupanue, na Mungu akuongeze zaidi ili ukaweze kuwafikia wengi. Vile vile na Bishop wetu Stanley Michuki, Mungu akaweze kumbariki pamoja na kanisa la Hope Restoration. Na pia nyinyi, unajua mungesikia hii na mukatae, hatungekuja, amungekuja, si ndio?
Tungekataa. Yeah.
Sababu mlikuwa na uwezo wa kukataa.
Kabisa.
Lakini imagine mkakubali, mkakuja.
Nimeguswa nikasema lazima nimuone huyu msichana.
Ya, mkakubali kukuja, mkatumia muda yenu.
Yeah.
Ninajua siku ya leo mungekuwa na mambo mengi ya kufanya, but mumeacha, mmekuja.
Kabisa.
Huyu Mungu aonaye sirini, wacha akaweze kutana na haja ya mioyo yenu, akaweze kuwabariki, akapanue mipaka yenu na mkawafikie wengi, na Mungu akawatende mema.
Amen. Amen.
Na the more mnafikia watu wengi, sababu hii venye mumenifikia, mumesaidia ku reach out kwa hao watu.
Amen. Yeah.
Na nyinyi naye Mungu akutane na mahitaji yenu, ya kwamba hamtaendelea kwa same level mahali pamoja.
Amen.
Siku ingine tukipatana na nyinyi, ningependa kuona mumekuja na gari, kila mtu ako na gari kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Hapana. Wow. Yeah.
Sababu huwezi tumikia Mwenyezi Mungu na ukabaki maskini.
Hapana.
Anakubariki ili ukaweze kubariki wengine, si ndio?
Mungu awabariki.
So ukiwa source, si lazima na wewe ukuwe sawa. Mungu awabariki.
Asante sana.
Nilipeana 50 bob na hiyo ndio nilikuwa nayo. Nikakuja nikapata 100. So usimpush, usimsukume. Tafadhali muonyeshe tu upendo. Sababu hawa watu wamejaa kila mahali. Hakuna mahali utapita uwakose. So onyesha upendo. Usikuwe mtu wa utaki kuwakaribia.
Oh, asante sana. Anawaambia mkuwe na upendo, mpende hao watoto, wanahitaji love, wanahitaji watu wa kuongelesha, kuwasaidia. Ni vitu mingi wanahitaji. Mungu akubariki sana na uendelee ufike mbali. Mungu akupee baraka, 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 baraka. Hatuna kitu tunaweza kupea kinatoka kwa roho kikusaidie, ni Mungu.
Amen. Mungu.
Hata tunaweza toa hiyo msaada kidogo inawasaidia, lakini Mungu atakupea yote na akupee moyo wa kuvumilia.
Yeah. Mungu. Yeah.
Kuna vitu mingi unapitia, maybe kukosa pesa, unasema nitafanya aje, nimeanzisha hii kazi nifanye yote hiyo na kufikia, lakini uvumilie na uombe Mungu.
Yeah. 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 Na pia mimi ni mwimbaji.
Wacha nishukuru timu yangu. Wow, wewe ni mwimbaji, nitakutembelea.
Mimi ni mwimbaji, niko na nyimbo zangu YouTube. Kwa hivyo mkisearch Phanice Nelima mtapata nyimbo zangu hapo.
Basi muingie mfanye hizo vitu wanafanya. Mshare mpate hizo nyimbo zake, aendelee kusonga mbele na Mungu atakuwezesha.
Yeah. Asante. Asante.
Wacha nishukuru timu yangu tuko nao. Mungu awabariki. Kwa kamera tuko na Fabien, hapa ni Kamariza na kuna wengine tuko nao. Ni timu kubwa sana Good Samaritan, tunafanya vitu mzuri, tunasaidiana, si wa Kongo peke yake, wa Kenya, kila mtu ako na shida, tukijua mahali yako tunamsaidia. Na kama wewe ukiona hii interview uko na watu wako na maisha mbaya ama wanateseka, mayatima au wote unajua wako hivyo, sisi ndo Kazi yetu, nia yetu ni kuwasaidia, kusaidiana kile tuko nacho kidogo kikubwa, tunasaidiana, maisha inasonga mbele. Mungu awasaidie na muendelee kushare hiyo interview, watu wengi waione na watuletee wengine tuwasaidie, na uendelee kufuata interview zetu. Kuna vitu mingi tutawafikishia mzuri, muendelee kutuangalia usiku na mchana, muwe nasi.